Mmoja alikuwa anapooza miaka mingi, wakasikia Yesu anahubiri, wakabeba marafiki wanne, wakatoboa nyumba, wakatoboa dari, wakapisha matofali, wakakata zege, wakamshusha mbele za Yesu. Alibebwa na marafiki. Walipomfikisha mbele za Yesu, Yesu akaona imani ya wale marafiki, akamwambia jitwike godoro lako uende. Kuna watu kwenye ibada hii mmeshabebwa na marafiki na sasa wameleft wote. Si unajua kubebwa na marafiki? Umebebwa na ndugu, umebebwa. Nataka kusema, na Yesu alijua kwamba amebebwa miaka mingi, kwa leo hatabebwa tena na marafiki. Marafiki ndio walimbeba yeye na godoro, lakini baada ya kupona Yesu akamwambia njoo, oya, njoo hapa, beba godoro lako, jitwishe, ondoka. Umebebwa siku nyingi, sasa ni saa ya kujitegemea. Na mimi nakutangazia hivi leo, umebebwa na ukoo, umebebwa na familia, umebebwa na marafiki. 2025, beba godoro lako uende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umebebwa kwenye siasa, umebebwa kwenye uteuzi, mara hii simama kwa miguu yako uondoke. Wako watu wachache ambao wanasema amina, halafu angempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ninataka kusema hivi hapa, nasisitiza hili lina watu wengi. Umebebwa kibiashara, umebebwa kihuduma, umebebwa kwenye taasisi, umebebwa kwenye siasa, umebebwa maisha yako, umebebwa miaka mingi. Leo wamekufikisha hapa kwa Yesu. Mwaka huu nataka nikuambie, beba godoro lako uende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utaanza kujitegemea. Washindi wachache wangesema amina, halafu angempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Sema tena haleluya.